Inawezekana tukaona mambo haya ni mepesi, mambo ya uchaguzi, lakini amani ya taifa hili itapotea ama itaathirika kama tukipuuza masuala ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Sheria Ndogondogo ya Bunge haijawahi kuona kabisa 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 au kupitia na kuzithibitisha ama kuziaccept ama kutoa maoni kanuni hizi zilizotungwa na TAMISEMI.
Swali.
Nachouliza Mheshimiwa Waziri atueleze katika utamaduni huo ambako tayari kanuni zimeshaingizwa kazini, Kamati ya Sheria Ndogondogo ya Bunge haikuzipitia kwa kisingizio kwamba wadau walizipitia ambao sio Bunge. Je, jambo hili ni sahihi?
Sheria ndogo huwa zikishatayarishwa zinapelekwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya uchambuzi, yani vetting, na baada ya hapo mwanasheria mkuu wa serikali humrudishia waziri mhusika na waziri yule anazigazeti. Halafu baada ya hapo zinapelekwa kwenye kikao kinachofuata cha Bunge kwenye kamati ya Bunge ya sheria ndogo kwa ajili ya kuchambuliwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongeze kusema, mtu anaweza kusema labda mchakato huo hautoi nafasi ya kuweza kuziangalia vizuri zile sheria ndogo. Kimsingi sheria ndogo zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatungwa chini ya sheria mama, na ipo misingi ya kisheria inayoelekeza namna gani sheria ndogo zitungwe, na mmojawapo wa misingi hiyo ni kwamba isipingane kimsingi na sheria mama. Na inapotokea kuna changamoto moja au mbili, ile kamati ya Bunge kuhusu sheria ndogo hutoa maoni yake na maelekezo yake, na kama kuna changamoto yoyote inarekebishwa. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.